Lina Yanga kama kawaida.
Yes, talk to me as usual, as normal, as casual as we are going, we are dealing with it.
Sasa hapo unanitafsiria.
I can't play two roles. I can't be a three suitors, one husband. I can't be Jonas, my dear. When I speak about Jonas, najua wengi wanaelewa. Haijatuacha salama polygamist.
Bwana Lina, mna siku tatu mbili hivi mmetoka kwenye nihitaji sasa majonzi, huzuni au sherehe?
Ni majonzi. Speaking of ni sio haiwezi kuwa sherehe unfortunately enough, kwa sababu lile kombe tulikuwa tunalitaka and we were saying that we gonna take it back to back, kwa sababu since limeitwa CRDB hakuna timu yoyote ambayo imebeba lile kombe zaidi yetu. Kwa hiyo we wanted it but isivyo bahati Azam akalitaka zaidi, kwa hiyo tumwachie.
Lakini kama nyie muhuzuniki, yani watu wanachanganyikiwa hapo kwamba Yanga mmetoka, lakini mbona kama muhuzuniki?
Kinachotufanya tusihuzunike, we having hope kwa Azam kwamba yani 100% mimi nakwambia Kenny, Azam anaenda kubeba lile kombe.
Yani mnamtuma Azam tena.
Kataa kubali, yani sio kwamba tunamtuma. Yani kilichotufurahisha zaidi ni kwamba Azam, tuna uhakika Azam anaenda kubeba lile kombe.
Kwa Simba hii akina Libasege.
Achana na Simba ya Libasege, achana na nini, wenyewe wana kitambala pale wanangu, anakuchezea sijui ngoma gani ile, hata sielewi wana nani.
Bwana hatari yule. Chuma yake ya pili uliona kwanza aliwafunga tatu.
Speaking of ametufunga, achana na hiyo ile ya mwisho sasa ya tatu ndio unayoisemea ya tatu. Kwa hiyo
Kwa hiyo tafsiri hiyo Lina ndio miongoni mwa wachezaji ambao wanamuogopa Azam FC.
sisi hatumuogopi, but tuna speaking of ya hatumuhofii.
Jephte Kitambala bora. Unamhofia basi.
Speaking of ubora, inabidi umpe credit zake.
Okay.
Tunampa credit, sio kwamba tunamuhofia, hatumuhofii. We are giving the credit kwamba ni mtu ambaye yuko vizuri kwenye kuliwinda goli, anafanya passes ambazo very clear, very consistency, mpaka anakufunga yani unabaki like you are questioning yourself. Inakuwa kama lile goli la Cape Verde na nani na walilofunga na timu gani, lile goli la kwanza Uruguay limewashangaza wengi ya.
Uruguay.
Kwa hiyo ni hivyo, lakini speaking of the match it was a fair to fair. Speaking of the match, Yanga hatukuwa na kiwango kizuri sana, Azam hawakuwa na kiwango, tulibalance, ila kiwango cha Yanga is like it was not such good. Kwa kweli ile mechi mimi nimeiangalia, it was not interesting.
Kwa tafsiri hiyo ni kama mkicheza hivi mlivyocheza na Azam kesho shughuli inaweza kuwa nzito.
Usichokijua Azam ilibidi atufunge mechi moja, hawezi kutufunga mechi mbili kwa sisi.
Sasa ilibidi wewe umejuaje?
Ilibidi atufunge.
Mbona kama za ndani unataka kunipa?
Ilibidi. Haiwezi kuwa consistency atufunge. Hata kama tuna kiwango kibovu gani, hata kama wachezaji wamechoka sana sana kwa sababu ya kutumika msimu almost msimu mzima. Ukiangalia pale sasa hivi Yanga to be honest, huwezi kufanya scouting au ukasoti kwamba akikaa bench Max nani anachukua namba yake. Huwezi ukasoti. Kwa hiyo wachezaji wametumika sana, wachezaji wa Yanga wametumika, hakuna ile second 11 ambayo tulikuwa tunaipataga kipindi cha Gamondi, kipindi cha Nabi, kwamba ukitoa ndani ntiti nje ntiti, hamna kwenye Yanga tu ya.
Kwamba sasa hivi kwamba unataka kusemaje?
Wewe mtoe Max unamweka nani?
Si Buba yupo?
Altasa.
Mbona umeshtuka?
No. Mtoe nani tuseme nani sasa hapa, ngoja tuende kwenye nani mwingine. Mtoe nani anayeanza pale? Nani?
Pacome Zouzoua.
Mtoe Pacome Zouzoua unamweka nani?
Faridi Musa Maliki.
Faridi Musa ambaye apewi, ni mchezaji mzuri ambaye apewi nafasi ya kuonyesha kiwango chake. Sasa unaona, yani kuna muda unasema sasa mnampa hela za nini? Akae Yanga tu ale anywe ale ale Faridi Musa. Au let's say umtoe nani Pacome umweke Shua Boy ambaye ampi nafasi akacheza tukamuona kwamba ni mbaya ni mbovu. Ni vitu ambavyo you are questioning yourself, unakosa majibu.
Kuelekea mchezo wa kesho sasa. Kuna pressure yote ambayo wewe binafsi unaipata na nataka uniambie uwe mkweli. Mchezaji upi wa Azam ambaye unamhofia?
Simhofii mchezaji yoyote na sina pressure kwa sababu najua hiyo mechi tunashinda.
Kwani Lina mnajiamini nini nyie? Juzi mmecheza pungufu hamjashinda. Wakiwa wametimia na kuwaje?
Mimi sina pressure yoyote. Ile mechi tunaenda kushinda. Na uzuri uwanja wa Zanzibar waga unatupa matokeo mazuri sana. Hatujawahi kuwa na matokeo mabaya tukiwa pale New Amaan Complex. Kwa hiyo mimi nina vithibitisho vingi vya kwamba that match we are going to win whenever it will be sunshine, raining or whatever anything. We are going to win that match.
Yani nakwambiaje, in spite of the kiwango tulichoonyesha ile mechi iliyopita, yani hata tuwe wabovu vipi, ile mechi tunaenda kushinda.
Najiamini sana.
Yani hata wachezaji wao wamechoka vipi, we are going to win. Utakuja kuniambia mimi tusiposhinda nakuja as niliwahi kupromise hichi kitu lakini hakikuwahi kutokea. Nikasema mimi nitafanya usafi kwenye ofisi za Mpenja kuanzia Monday until Sunday. Kila siku nafanya patrol yangu asubuhi nawafanyia usafi, msihangaike. Toilet everywhere we do cleanness.
Kesho msiposhinda
Ehe, ndo promise yangu. Nakuja kufanya usafi kwenye ofisi za Mpenja and you should take me while I'm doing it. Watu wasiseme sikufanya, nilipromise uongo.
bwana, watu wanasema mmewakimbia. Kuna watu mmewakimbia.
Hatujawakimbia. It was supposed to be how it was.
Huna lolote.
Yeah.
Watu wenyewe hawa.
Huna lolote, huna lolote.
Bwana, mimi nataka niwaachie sasa maswali umuulize. Nataka akuulize na umjibu na umpe sababu.
Lina, kwa nini mmetukimbia? Unajua nikwambie kitu kimoja Lina. Ladha ya mpira wa Tanzania ni kuona wanacheza watani kati ya Simba na Yanga. Simenielewa? Na ladha ya kombe uzuri wake ni kuchukua kwa mtani wako. Sasa wewe kwa nini umetukimbia?
Hatuja kukimbia my dear. What I want to tell you is that ni kwamba wewe hata hivyo tu, yani kwenye msimu mmoja ushuhudie Simba na Yanga zimekutana mara 5. Unfortunately enough tena tunaenda kukutana kwenye Community Shield. Kwa hiyo almost kwenye msimu mmoja tukutane mara 5. Na kingine ningekuwa nimekutana na wewe, either umenifunga, at least ningeona yani there is a need to compete with you. Nimekutana na wewe tumedraw, nimekufunga. Kwa hiyo you are still underdog wangu. Kwa hiyo mimi siwezi kukukimbia.
Wewe unasema mimi umenifunga kwenye mchezo gani?
Magoli. Sisi tumeanza ile nanili ya magoli 5, hamjai break mpaka nao hamjatufunga mpaka hivi sasa.
Sasa
Yaani tumefungana either tumedraw hivyo. Yaani ile kutufunga like mmepata matokeo kwetu, like mmetufunga goli 2 sisi tukafunga 1 au 2 bila, haijatokea hicho kitu.
msimu huu nakwambia Lina, tumekutana NBC mara mbili, simenielewa? Hii yote asante refa. Tumekutana kule Muungano, tumechukua kombe. Kwa hiyo hii CRDB nilikuwa nataka nichukue mbele yako kwa wewe. Sasa umeniletea Azamu, Azamu umemletea balaa, yaani kwanza umemletea balaa zito. Na wachezaji wenu, mimi nikwambie kwa za ndani hizo nakupa siri kwamba unajua wachezaji wa Yanga ni kama taa ya kuchaji.
So for what reasons? For what reasons mpaka unasema sikiliza taa ya kuchaji kivipi?
Sikiliza, ngoja kwanza.
Yani you should give me reasons.
Yaani ngoja. Wachezaji wa Yanga ni kama taa ya kuchaji. Sasa hivi hawana chaji. Na ndio maana Isamuyo mlienda nyumba ya jirani mkawachaji.
Mimi sikubaliani na hili. Tungekuwa ni wachezaji wa kuchaji, remember tumekuwa na consistency nzuri tangia ligi imeanza mpaka tukaja kufikisha difference ya pointi 2. Ni kwamba wachezaji ni wale wale walikuwa wanatumika, ni wale wale walikuwa wanacheza mikoani na wanapata matokeo. Huwezi kuniambia ni wachezaji wa kuchaji wanatupa matokeo. Wangekuwa watupi matokeo since mechi imeanza, maybe like ligi imeanza tunafungwa magoli 5 au tumeshafungwa kila mechi tunayoenda tunasare, tunafungwa, tunasare. Ungeniambia ni wachezaji wa kuchaji. Wachezaji wangu they are very perfect na ni wachezaji ambao ukiangalia ni msimu almost karibia msimu wa pili hawa tunawatumia. Ukimwangalia Max, ukimwangalia Pacome, ukimwangalia somebody like Dickson Job, ukimwangalia Baka, ukimwangalia Mdazri haya. Sasa utaniambia ni wa kuchaji kwa sababu ni wachezaji ambao almost misimu miwili wanatumika. Wangekuwa wameflop, wasingekuwa wanaonyesha kitu uwanjani my dear, tusingepata matokeo. You should go with consistency and coincidence and evidence.
Kwa hiyo wewe unaamini kwamba pale mmekaa kwa sababu ya uwezo juu pale?
Yes, ni uwezo binafsi
Pale juu, pale nakupe siri sasa.
Za ndani.
Pale juu sio za ndani, huu ni uhakika. Pale juu hamjakaa kwa sababu ya uwezo. Sasa hivi mnatumia nguvu kubwa sana ya nje ya uwanja kuforce kuwa pale juu. Na wachezaji wa Yanga, hilo usikatae, wachezaji wa Yanga wote akiwemo Pacome, sasa hivi ndo kabisa yule betri yake ndo imeisha chaji kabisa yani.
Sasa
Huyo nani huyo mko mnamsifia sifia sana, mnamfananisha na mchezaji wa dunia, mnamfananisha na Chama.
wewe ukumuona yule mpaka bleach kama mimi hapa juzi kidogo, amna papatu papatu kidogo achome maskini. Na yule amecheza kweli ile mechi ile hajacheza.
Nani mpaka bichi nani?
Yule anayepaka bleach beki wenu kidogo kidogo amna papatu papatu achome. Ilikuwa mechi gani kidogo achome?
Sasa yule beki wa dunia anasema achome, achome vipi?
Achome vipi?
Achome si kachoma Baka.
Achezi.
Kachoma Baka juzi.
Oya mwana Baka hajachoma.
Sikachoma Baka.
In football it happens.
Wakafanyaje?
Kama kwa huyo mpaka bleach wenu nimemsahau jina. Ilivyo ni kidogo.
Umemsahau jina wapi? Rusheni Rock au?
Rusheni, he ulo Rusheni sijui Rosheni. Haya, kidogo achome. Na ukiniambia nimesikia unasema nyie mnatumia vitu nje ya uwanja. Vitu nje ya uwanja vipi ili vinavyosababisha tushinde? Hebu viorodheshe alafu mimi nitakwambia.
Sasa mimi saa hapo sasa umeuliza swali zuri.
Ehe.
Lina, nitajie wewe umeona duniani kote ni timu gani imetoka kwenye vyumba vilivyoandaliwa? Yaani sheria na kanuni zinahitajika bwana, wala wewe badilishia nguo hapa, mimi nibadilishie pale. Ukatoka kwenye eneo husika ukaenda nje ya uwanja. Nitajie timu gani duniani imefanya vitu kama hivyo?
Sisi ndo wa kwanza.
Nyinyi ndo wa kwanza.
Always the rules are broken and in the world hakuna kitu ambacho hakianzishi from nowhere. Lazima kuna mwanzilishi. Sasa si tumeanzisha kuvalia vyumbani na wengine wataanzisha, it's okay. Na kingine bwana, usitake nikwambie ule undani wako. Nyie ndo mliowapa madawa ya kulevya, mkawapulizia dawa wale TRA wafungwe na Azam. Mlishiriki. Ni kweli.
Timu hauna.
Ni kweli. Sio kwa we.
Wachezaji wako hakuchaji. Wachezaji wako hakuchaji.
Za ndani mmewapa mwapulizia na nini TRA?
Ngoja Tina. Wachezaji wako kesho mnakufa tena.
TRA wakufungwa na nne na Azam na nini na nani?
Ngoja, sikiliza, tuache hayo, tuache hayo.
Nani Azam?
Kesho mnakufa tena kwa sababu wachezaji wako hakuchaji.
Yo haya mimi ni
Alikamwe kasemaje? Alikamwe kasemaje? Ngoja. Alikamwe kasema hivi. Sasa yeye analalamikia ratiba unajua. Sasa kama ile nini Mashujaa inapanda nini DCM inatoka huko wapi sijui wapi kwao Kigoma inakuja Dar es Salaam na DCM inaenda sijui huku na Mungo, hawalalamiki kwamba mechi zao zinachezwa hivi. Sasa nyinyi mnapanda mwewe, mmetoka sijui Mwanza, mmetoka Arusha, mmetoka wapi? Kwa nini mlalamike?
Huyo ni kila mtu unajua, everyone has a freedom of expressing his opinion.
Kwa nini mlalamike?
Yeah, ameona it's fatigue, huenda there is something has made him to say so kwamba kuna fatigue ndio maana wachezaji hawafanyi vizuri. Mimi I will be having my own reason. Kila mtu ana reason zako na haizuiliki kutoa your views. Kwa hiyo tumsikilize.
Sio kwamba wachezaji hawafanyi vizuri kwa sababu ya hivyo. Nyinyi hamna kikosi kipana. Na amekuuliza Ken kakuuliza hapa.
Nyie wenye kikosi, nyie wenye kikosi.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ken kakuulizaje? Mfano kwenye sabu kuna pale Pacome Zouzoua, kuna Allan Okello, akakwambia je, ukifanya sabu kamuingiza Buba Jamal.
Na Buba mimi simkubali kusema ukweli.
Bwana bwana bwana, niwashukuru sana.
Buba Jamal.